Habari yako ndugu mtazamaji, bado tunaendelea katika mahojiano mbalimbali juu ya tukio hili la leo ambalo limetokea hapa siku ya Sabato katika kanisa la Kifuru. Karibu, unaitwa nani?
Naitwa Jenny Eden.
Jenny Eden. Mnaishi wapi?
Tunaishi Mbezi Mwisho
Ni washiriki wa kanisa
la Mbezi Luis. Sisi ni washiriki wa Mbezi Luis.
Mungu awabariki sana. Ningependa kujua mtoto pia anaitwa nani? Unaitwa nani?
Derek Vincent.
Derek Vincent. Una miaka mingapi?
7.
Miaka 7. Uko darasa gani?
Mwali wa Jua.
Mwali wa Jua ambao ni wanasema wavumbuzi, eh?
Ndio.
Okay. Mungu awabariki. Ningependa kujua huyu mtoto anasoma wakati gani au wakati gani anaingia kulala au wakati gani anasoma lesoni na vitu vingine, na nini ambacho kinawapa motisha au tuseme ambaye anasimamia sana kwa wingi namna ya huyu mtoto kujifunza maandiko.
Kwa kweli Derek ni mtoto ambaye cha kwanza anapenda sana kwenda kanisani. Yaani akisikia kwamba walitangaziwa kwenda kanisani na akinyimwa huwa analia na anaumia kabisa. Na pia ni mwepesi sana kushika mafungu. Ukimpa hata fungu la kukalili la lesoni, anakukalilia hapo hapo, hata nusu saa inaweza isiishe, anakuja kukwambia. Na vile vile anayemfanya awe hivi anakalili mafungu na kumtia moyo ni mama yake ambaye ni mama yangu mdogo. Kwa kweli huwa anamtia moyo, na pia kila wakati ambapo anaona amekaa hana kazi au anacheza, huwa anamuita anapitia pitia. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nani alimpa wazo au idea ya kukalili Daniel moja?
Mwalimu wake.
Mwalimu wa kanisani.
Mwalimu wa kanisani ndo alimwambia kwamba kulikuwa kuna kambi limetokea, akamwambia kwamba utasema kitabu fulani inabidi ukalili sura nzima. Ndo akaja nyumbani akamwambia mama kwamba mimi nimepewa nikalili Danieli 1. Kwa hiyo mama yake na yeye akawa pamoja naye na kumtia moyo. Ndo hivyo akaanza kukalili.
Kwa kifupi kumaliza, nani yani walipata uhakika upi labda kwamba huyu mtoto ana uwezo wa kukariri? Nini ambacho waliona ndani yake?
Kitu ambacho aliangalia, kwa sababu Derek tulikuwa tukimpa mafungu madogo hata likiwa refu anaweza kukalili kwa uwepesi. Hivyo ndo maana akapata moyo kwamba huyu mtoto hata alifungu atafanyaje? Ataweza kidogo kidogo. Hakuisoma yote kwa siku moja au siku mbili akaimaliza.
Shukrani na pongezi zirudi kwa wazazi kwa jinsi ya wanavyosimamia watoto hawa. Una neno gani kwa mzazi anayetazama?
Kwa kweli mimi ninashauri mzazi yeyote ambaye anaona mtoto wake labda ameenda njia sio, anaweza mwenyewe kumrudisha katika mstari akasimama. Na vile vile tunatakiwa tumtegemee Mungu sababu Mungu ndo muweza wa yote.
Mungu awabariki sana. Toto, unasemaje? Unasemaje kwa watoto wenzako waweze kukariri? Unawaambiaje?
Watakuwa waendelee na wenyewe watakuwa endelee kuongeza juhudi wakariri vizuri.
Mungu awabariki sana. Asante ndugu mtazamaji. Mungu awabariki.